Mungu wetu ni mwaminifu, na Mungu anataka tuishi katika mapenzi yake, tufate lile ambalo Bwana anasema. Inawezekana unalo agizo la Mungu katika maisha yako, lakini umekuwa na hofu na mashaka. Agizo la Mungu ulilo nalo ni password ya maisha yako. Maisha yako yatakuwa hayana gharama kwa sababu umesikiliza sauti ya Mungu. Ukienda nje, maisha yako yatakuwa ya gharama sana. Shida zitakuwa zinakukabili kila wakati, inatoka hii inaingia hii, inatoka hii inaingia hii. Cheki sana maisha yako. Inawezekana umekengeuka maagizo ya Mungu, unatembea nje ya mapenzi ya Mungu, ndio maana maisha yako yanakuwa ya gharama kubwa. Lakini ndugu yangu, neno hili limekujia jioni ya leo, badilisha uelekeo, change your direction. Kuna mahali ambapo Bwana amekuagiza, simama katika maagizo ya Mungu. Nenda pale ambapo Bwana amekuagiza, fanya lile ambalo Mungu ameagiza ufanye. Fanya mapenzi ya Mungu, nawe utaona maisha yako yanakuwa ni rahisi tu. Maisha yako yanakwenda bila gharama, na wala hutasababisha gharama kwa watu wengine, kwa sababu kutofuata maagizo ya Mungu haisababishi gharama kwako tu, unasababisha hata gharama kwa watu wengine. Inawezekana unasababisha gharama katika familia yako, unasababisha gharama ofisini kwako, unasababisha gharama katika shughuli zako, unasababisha gharama katika huduma yako. Change direction. Hallelujah. Bwana anakuhitaji. Hebu inamisha kichwa chako tunapokwenda kuomba. Mtafakari Mungu na tafakari maisha yako. Ujumbe umekuja kwa ajili yako jioni ya leo. Hebu kasimame kama punda na uone mambo makubwa yakitokea katika maisha yako. Bwana anakutetea, Bwana anakutunza, Bwana anakupetisha katika hali ya tofauti sana. Lakini unapokengeuka unasababisha gharama katika maisha yako, unasababisha gharama hata kwa watu wanaokuzunguka, unasababisha gharama kwa majirani yako, hata vitu vyao vinaharibika kwa sababu hujasimama katika maagizo ya Mungu. Jicheki sana na uchukue masahihisho. Jitazame sana na uchukue masahihisho. Neno hili limekuja kwako. Bwana anakuhitaji. Bwana anakuhitaji. Simama katika direction ya Bwana. Bwana anakuhitaji. Hallelujah. Wewe unayetutazama katika media, ni kuombe sana, badilisha uelekeo. Inawezekana kuna mambo yanatokea katika maisha yako, inawezekana kuna misukosuko inatokea katika maisha yako. Lazima uricheki maisha yako, uangalie kwa upya. Maybe there is something wrong in your life. You have wronged God. You are not in the direction of God. Maybe God has given you a certain assignment to do, but you are running away from the assignment of God. I'm asking you today, I urge you, I advise you, my brother, change your direction. Make sure you follow the instruction of God. Because you're going to live costly life because you are not following the instruction of God. Today, renew your direction. Renew your life. Renew the way you live. Live according to the will of God. There is something God has told you to do, but you are running away from the instruction of God. That's what is causing problems in your life.